Mambo ni vipi? Nikukaribishe tena katika chaneli yako pendwa hii ya habari za michezo na burudani, ili tuweze kupashana pashana na kupeana zile tips za kimichezo ambazo zimechukua nafasi katika masuala ya kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Basi unazipata hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani, ambapo sisi kila siku kila saa tunakuupdate wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, habari za michezo na burudani. Ili usipitwe na habari zetu, basi na kuomba subscribe ili kila habari ambayo utadondosha humu ndani basi itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification, kama tutakuwa umesubscribe. Na wewe ambaye ni mara ya kwanza unaangalia chaneli hii, basi na kuomba subscribe ili uwe mwanafamilia ama ujiunge na chaneli hii ya habari za michezo na burudani, na kila habari ambayo tunadondosha humu ndani basi itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification. Hivyo na kusifanya hivyo sasa ili uwe mwanafamilia wa channel hii ya habari za michezo na burudani, na kila habari ambayo tunadondosha humu ndani basi itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi. E bwana, kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, baada ya kocha mkuu Fadlu Davids kuhitaji maingizo mapya kuelekea dirisha dogo la usajili, akihitaji kiungo namba 10 mshambuliaji, akihitaji pia beki wakati mrefu ambaye atakuwa na kimo kirefu zaidi ya hawa ambao waliopo kwa sasa, pia akihitaji mshambuliaji wa mwisho yaani namba 9 kwa ajili ya maboresho kuelekea dirisha dogo la usajili ili kuweza kufanya maboresho kuelekea michuano kimataifa. Kumbuka Simba wanacheza michuano ya kombe la shirikisho la vilabu barani Afrika, na kwa sasa wapo katika hatua ya makundi. Hivyo wanahitaji kuwa bora katika michuano hiyo ili kuhakikisha kwamba wanafika mbali katika michuano hiyo ya kombe la shirikisho, na upande wa ligi pia kuhakikisha kwamba wanafika mbali na kutwaa kabisa ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Baada sasa ya mapendekezo hayo ya kocha Fadlu Davids juu ya uongozi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, tayari kocha Fadlu Davids ameshakamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji yaani namba 10 Abderrahim Fosi ambaye ni mchezaji wa zamani wa Raja Casablanca ya nchini Morocco, na pia kocha Fadlu Davids alimfundisha katika klabu hiyo ya Raja Casablanca wakati kocha Fadlu Davids akiwa kama kocha msaidizi ndani ya klabu hiyo ya Raja Casablanca. Hivyo ni miongoni mwa pendekezo la kwanza la kocha Fadlu Davids juu ya kiungo huyo mshambuliaji namba 10 Abderrahim Fosi kutoka katika klabu ya FC Zamra ambaye Raja Casablanca walimtoa kwa mkopo katika klabu hiyo. Hivyo sasa kocha Fadlu Davids ni miongoni mwa nyota ama wa viungo ambao Simba wanawahitaji, na kupitia kwa kocha Fadlu Davids tayari kiungo huyo wameshamalizana naye, ni swala la muda tu kutua katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba katika dirisha dogo la usajili. Huo ni usajili wa kwanza ambao Simba wameukamilisha katika dirisha dogo la usajili, na nikiwa ni mapendekezo ya kocha mkuu Fadlu Davids. Mchezaji mwingine ni Issoufou Dayo kutoka katika klabu ya RS Berkane pale nchini Morocco, ni miongoni mwa majina ambayo kocha Fadlu Davids ameyapendekeza ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Issoufou Dayo ni beki kisiki wa RS Berkane ambaye ana kimo kirefu, na kocha Fadlu Davids alihitaji beki wakati mwenye kimo kirefu tofauti na waliopo, hivyo akaangukia kwa Issoufou Dayo, beki kisiki kutoka klabu ya RS Berkane ya nchini Morocco, na mkataba wa Issoufou Dayo unamalizika siku za hivi karibuni. Hivyo tayari kocha Fadlu Davids amesha inasa saini ya Issoufou Dayo, raia wa Burkina Faso ambaye tatua katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika dirisha dogo la usajili. Basi ni miongoni mwa nyota ambao Simba wameshamalizana nao kwa kiasi kikubwa, na kinachosubiriwa tu ni wao kutua na kumaliza masuala mengine Ya mikataba. E bwana, hiyo ni habari kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa nyingine ni kwamba Simba pia kwa nafukuzia saini ya mshambuliaji wa klabu ya Fountain Gate, na huu si mwingine ni Selemani Mwalimu ambaye ni top scorer kwa sasa katika ligi kuu ya NBC na ni mchezaji wa zamani wa KVZ kutoka kule visiwani Zanzibar, ila kwa sasa anakipiga katika klabu ya Fountain Gate. Ni miongoni mwa nyota ambao Fadlu Davids amevutiwa na kiwango cha Selemani Mwalimu, hivyo ni miongoni mwa nyota ambao majina yao yapo katika faili la kocha Fadlu Davids juu ya mabosi wake katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Basi hizi ni habari kuelekea dirisha dogo la usajili, ama hizi ni tetesi kuelekea dirisha dogo la usajili ambalo linatarajiwa kufunguliwa Disemba 15 mpaka Januari 15 ndipo litafungwa dirisha hilo. Mchezaji mwingine ambaye kocha Fadlu Davids aliulizia uhitaji wake ni Abrahamani kutoka katika klabu ya Al Hilal ya Sudani. Ni miongoni mwa nyota ambao kocha Fadlu Davids anawawinda kuelekea dirisha dogo la usajili ama dirisha kubwa la usajili. Kumbuka kocha Fadlu Davids anahitaji namba 9 mwingine ndani ya klabu hiyo ili aweze kufanya vizuri katika michuano mikubwa ya kimataifa ambao Simba wanashiriki michuano ya kombe la shirikisho. Hivyo ameomba uongozi wa klabu hiyo kuangalia uwezekano endapo atampatia mshambuliaji mwingine, yaani namba 9, na mawazo ya kocha Fadlu Davids yapo katika mshambuliaji Msudani katika klabu ya Al Hilal na huyu si mwingine ni Mohamed Abdurrahmani ambaye tunamjua alishafanya makubwa hapa alivyokuja na klabu ya Al Hilal alivyocheza na Dar es Salaam Young African. Hivyo ni miongoni mwa nyota ambao wapo katika targeti ya kocha Fadlu Davids. Kama si dirisha dogo, basi itakuwa ni dirisha kubwa kuhakikisha kwamba anaboresha kikosi, kuhakikisha kwamba anafanya vizuri katika michuano mbalimbali na lengo la Simba ni kufika katika hatua ya nusu fainali katika kombe la shirikisho na kuutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Hivyo Simba wapo katika kujenga timu ya ushindani kuhakikisha kwamba wanafanya vyema katika michuano ya kimataifa. Basi hizi ni miongoni mwa sajili ambazo klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wanazitolea macho kuelekea dirisha dogo la usajili. Lakini swala jingine bado Simba pia wana push swala la Faisal Salum kutoka katika viunga vya Azam FC wakisha kwamba wanaipata saini ya Finest of Zanzibar, namzungumzia Feitoto, ambapo tayari Azam FC wao walishatoa go ahead kwa klabu ambayo inamhitaji basi waweze kufika hapo, na taarifa zilizopo ni kwamba Simba wanamtaka Faisal Salum kwa mkopo wa muda mrefu ili kuweza kuipata saini hiyo, kwa sababu mkataba wake una kipengele kigumu kutoka Dar es Salaam Young African ambao walikiweka katika mkataba wa Faisal Salum. Endapo Azam FC watamuuza, basi wao watapata fedha kubwa, watapata fedha nyingi ama kiasi kikubwa cha fedha. Hivyo Simba wapo katika mchakato wa kumtoa Faisal katika viunga vya Azam kwa mkopo wa muda mrefu ili waweze kukwepa kipengele hicho cha Dar es Salaam Young African. Basi hizi ni habari ambazo zimejidi kuelekea tetesi za usajili kuelekea dirisha dogo la usajili ambalo linafunguliwa Disemba 15 na kufungwa Januari 15. Basi hizi ni habari kutoka katika viunga vya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kama hujasubscribe basi nakuomba gusa neno subscribe, na wewe kama ndo mara kwanza unatazama chaneli hii basi nakuomba subscribe ili usipitwe na habari zetu moto moto za kimichezo. Kisha subscribe, kila taarifa ambayo utadondosha humu ndani basi takufikia katika simu yako ya mkononi moja kwa moja, yani notification.